Na siku hiyo pia katika uzinduzi wa albamu ya Rose Muhando kuna albamu yake inayozindua ni albamu ya nyimbo 7 inaitwa Usivunjike Moyo. Albamu hiyo ni nzuri. Hey, ni nzuri sana. Nafahamu kuna kasehemu kamoja kanasema nipe nipe ni. Karibuni sana. Kwamba tumeanza kutangaza waimbaji mbalimbali, ni tumetangaza waimbaji wengi tu, na katika maandalizi yetu haya tamasha ya Pasaka kipindi hichi ni maandalizi ambayo nimeweza nikasema kwamba hayana mfano, kwa sababu tamasha hili limeandaliwa yani kwa hali ya juu sana. Tamasha hili la Pasaka mwaka huu ni tamasha zuri, ni tamasha ambalo tumepanga liweze kufanyika katika mikoa isiyopungua mikoa miwili tu. Hii yote ni kutokana na kuweza kuwafanya wakazi wa kanda ya Ziwa waweze kuja kwa wingi katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka katika hayo maeneo mawili. Ikumbuke Pasaka ni tarehe 1 mwezi wa 4 na tarehe 2 mwezi wa 4 ni siku ya pili ambayo ni siku ya pili ya Pasaka. Kwa hiyo tarehe 1 tutakuwa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Tarehe 2 tutakuwa pale mkoani Simiyu katika ule uwanja wa halmashauri ya Bariadi. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa kanda ya Ziwa wajiandae na tamasha zuri ya Pasaka. Maandalizi yote yako vizuri kabisa, yameshakamilika. Waimbaji wote wamekamilika, wako kwenye maandalizi mazuri sana. Na kama ambavyo nimetamka kwamba Rose Muhando siku hiyo atazindua albamu yake, na yeye sasa hivi yuko kwenye mazoezi makali sana kuhakikisha kwamba wale walikuwa wanamfikiria kwamba hayupo tena katika muziki wa Injili, kwamba labda amepumzika, mimi nataka niwaambie yuko vizuri sana, na watakwenda kuona jinsi ambavyo amejiandaa kuhakikisha kwamba kipindi hichi wanamuona kwamba yeye amekuja kivingine tofauti na vile ambavyo wamemzoea.